Tutaangalia maparachichi matatu. Hili ambalo ndo limeoteshwa na halina hata mwaka hivi au ni approximately mwaka labda
Ina miezi 5.
Miezi 5. Kwa hiyo tuko na Bwana Makame ambaye anaijua vizuri miparachichi, atakwenda kutueleza kuhusu huu hapa. Kuna mwingine huko pale na mwingine mkubwa kule. Kwa hiyo huu una miezi kama 5.
Ndio.
Na utaratibu wake wa kupata huu mche inakuwaje?
Hapa tunachukua mche kama mche ambao unatoka kwenye kokwa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba unapandwa. Ukishafikia level fulani tunafanya budding.
Naam. Okay.
Kwa mfano huu hapa una miezi 5.
Okay.
Lakini ukiangalia hapa kuna hiki ambacho kimeota hapa chini hiki hapa.
Hichi.
Hiki hapa sio cha budding, kwa hiyo tunakitoa.
Okay.
Umeona? Hii inatolewa.
Ah, unakitoa hicho.
Tunakitoa kwa sababu hii hapa itakuwa tofauti na hii.
Tofauti na hii.
Hii hapa ni budding, tumeibuding hapa, imefanya budding hapa, imefanyika hapa.
Ah, budding naona kabisa ilifanyika hapa. Okay.
Kwa hii hapa sio, hii hapa ni ya kutoa.
Ya kutoa.
Kwa hiyo tunatoa hii.
Kwa Okay.
Hii hapa. Hii hapa haina faida.
Haina faida.
Kwa hiyo Ikachukua Hii inachukua kwa mfano mpaka izae.
au inaweza ikachukua miaka mingi. Okay.
Hii hapa inachukua mwaka mmoja. Mwaka mmoja utaona maua. Hata sasa hivi ukiangalia unaona ina miezi 5 lakini unaona maua yanaanza kutokea.
Maua yanaanza kama kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo budding yake ilifanyika proper kabisa.
Ni hapa ukiangalia hapa unaona kabisa hapa.
ilipofunga vizuri. Na shimo lake naona ni kubwa tu.
Ni kubwa.
Bila shaka na mbolea iliyowekwa humo.
Mbolea hapa iliwekwa mbolea nyingi sana kwa sababu hii shimo limeenda sana chini.
Limeenda chini sana. Okay.
Limeenda chini sana.
Aha.
Yeah.
Asante sana. Sasa baada ya kucheki huu wenye miezi mingapi umesema?
Ndio. 5.
5 tu, lakini ni tayari ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Tukaangalie mwingine ule pale ambaye umesema ule una muda gani?
Huu hapa ni kama mwaka mmoja na
Mwaka na, okay, kwa mwaka na kidogo.
Mwaka na kidogo.
Okay.
Tuseme kama mwaka mmoja na miezi 8.
Mwaka na miezi 8.
Ukiangalia huu, umeona?
Aha.
Umeanza kuzaa.
Na hapa kweli kuna tunda ile.
Umeona tunda ile? Tunda ile.
Mwaka na miezi Miezi 8.
Mwaka na miezi kama miezi 8. Ndio.
Okay.
Lakini ukiangalia linaendelea kuzaa. Umeona?
Na maua haya yapo hapa.
Maua haya Yako hapa.
Okay. Ningependa
Alafu hapa ilipofikia inabidi tutafute mtaalamu.
Naam.
Mtaalamu ambao tunatafuta. Hii kwa sababu mti ni kama binadamu.
Unahitaji huduma.
Unahitaji huduma. Kwa hiyo huu mti unaingia unapata bakteria.
Aha. Okay.
Kwa hiyo hapa tunataka usiende juu.
Okay.
Kwa hiyo hapa nitatafuta mtaalamu ambao ataukata. Akiukata kuna anaweka Antibacteria ili usife.
Kuna dawa anaweka. Antibiotic pia ukatae. Aha, okay.
Usiingie bakteria.
Ile sehemu ambayo amekata.
Amekata.
Au fungus hizo.
Fungus isipate nafasi hapa. Kwa hiyo hapa sitataka uende juu kama ule pale.
Aha,
au kama ule mwingine kule.
Utataka uchezee hapa.
Uchezee hapa.
Aha.
Kwa hiyo ukichezea hapa hata ikibeba sana unaona matawi yanashuka kidogo.
Yanashuka Okay. Aha.
Sometimes matawi muda mwingine matawi yanavunjika kabisa.
Yanavunjika ikiwa imeshona sana. maparachichi yale.
Imeshona sana.
Aha.
Kwa hiyo huu unatakiwa upanuke.
Okay.
Usiende juu.
Usiende juu.
Yeah.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Huu ni mwaka mmoja na kidogo. Sasa tukaangalie mwingine pale ambao una miaka 10 umesema.
Na kidogo. Ule una miaka 10.
Ehe, sasa ngoja tu mtazamaji wa Mapi African Channel hakikisha una subscribe hapo. Na hii pia inapendezesha mazingira kwa kiasi fulani pia.
Ndio, kwa sababu kwa upande huu wa mahindi yote huu nimepanda kama ile.
Aha. Okay.
Yeah.
I see. Okay.
Sasa huu hapa.
Aha.
Huu hapa umeenda juu sana.
Okay.
Umeona? Kwa sababu unafuata mwanga. Kwa sababu hapa kuna nyumba.
Ehe.
Kwa hiyo usingeweza kukaa chini kama ule pale.
Aha.
Kwa hiyo hapa ulikuwa unaenda juu ili kufuata mwanga, kwa sababu hapo kuna kizuizi ni nyumba.
Unaenda juu, kufuata mwanga wa jua. Kuna nyumba Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kama ulivyo unazaa matunda makubwa kama hivi. Hii bado mengine haya hayajakomaa.
Aha.
Lakini umeona? Ili kwa mfano ile hapa limekomaa.
Hilo limekomaa.
Kwa hiyo kama ni kulichuma unachuma hivi.
Asante sana. Okay.
Unachuma hivi.
Kuna utaalamu wake pia wa kuchuma, Aha, okay.
Wa kuchuma sio kama uchumie huku chini. Hapana. Unachumia huku juu.
Huku juu, Kikonyo kilikoanzia.
Kikonyo kilichoanzia.
Sio
Kwa hiyo ukinini hapa linaharibika hata linapoiva linakuwa jeusi.
Ah, okay.
Yeah.
Ila ukichukua
Alafu hapa ukiangalia hapa Patakuwa pana weusi kama linataka kuoza.
Kama nataka kuoza. Ila ukichuma hivi inakuwa fresh.
Ukichuma hivi inakuwa fresh.
Umeona mambo hayo mtazamaji wa Mapi African Channel, kuna utaratibu wake wa kuchuma.
Kuna utaratibu.
Ukichumia hapa, hii sehemu hichi kitaanza kuoza. Kwa hiyo inabidi kuchuma huku juu kikonyo kinakoanzia ili lisiharibike mapema linapoendelea kuiva.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ukiangalia hapa bado kidogo, lakini nayo hapa sio mbali inaiva.
Okay.
Lakini style yake ni ile ile.
Ile ile. Okay. Kwa hiyo unashika hapa unachuma vile.
Unachuma inakuwa hivi.
Okay.
Yeah.
Shukuru sana.
Ndio.
Mtazamaji wa Mapi African Channel, haya ndio mambo yetu ya Kiafrika. Huku ni Iringa, wilaya ya Kilolo. Hapa ni boma la ng'ombe, zahanati ya boma la ng'ombe kabisa penyewe hapa.
La ng'ombe, zahanati ya boma la ng'ombe kabisa hapa. Ndio.
Na unaona mazingira yako vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi sio kubwa, lakini kwa ile ambayo inapatikana kidogo wanaweka miti ya matunda kama hii. Maanake hata ikifika wakati fulani watoto wanakula kidogo, familia inafurahi.
Watoto wanakula. Unaweza kuweka kutengeneza hata wagonjwa wakija yao yameiva unawapa pale wanapokuja.
Ukiona malnutrition kidogo, bwana pata matunda haya.
Malnutrition na nini kidogo.
Kwa sababu wanaweza kawa nayo lakini hawali au hawaoni faida yake.
Hajui jinsi ya kutumia. Yeah.
Kwa hiyo maana inabidi unapiga na I say.
Yeah.
Inakuwa ni comprehensive sasa hivi tena.
Yeah.
Mambo mengine mengine si dawa ni nini, lakini pia na huu kwenye lishe tena.
Hii ni lishe. Lishe sasa hivi ndio kila kitu.
Ni lishe. Ndio kila kitu.
Ndio.
Na serikali imetia msisitizo sana kwenye mambo ya lishe, especially kwa mikoa yetu ya Iringa.
Ni kweli. Yeah. Tunaweza kuzunguka kwa nyuma huku.
Kwa hiyo bana, Tunaweza.
Yeah.
Tunaweza, ngoja tuzunguke kwa nyuma huku. Tuweze kuona mtazamaji. Na huku naona limeenda zaidi, nafikiri kwa sababu ile ya mwanga uliosema.
Ya, linaenda juu kwa sababu ya mwanga.
Kufuata mwanga huu.
Kinafuata mwanga. Kwa mfano hapa ukiangalia yaliyo mengi, ukiangalia kwa juu huku, unaona mengi yanakuwa ni makubwa, alafu yana simeona hata ukiangalia juu pale unaona kama yamekomaa mengi.
Okay. Alright. Yamekomaa, yes.
Yaliyo mengi yamekomaa.
Yamekomaa. Hata hapa naona kama
Style yetu ni hii hapa limekomaa.
Okay. Kwa hili pia
Ili pia unaweza kulichuma kwa style yetu ile ambayo
kwa staili ambayo nimeelekezwa hapa, lazima kufuata maelekezo.
Yeah.
Kuchuma kwa hivi.
Kwa, yeah.
Unalitoa namna hiyo.
Yeah.
Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuulize tena.
Ndio.
Hii parachichi umesema kwa mwaka inazaa mara ngapi?
Hii parachichi kwa mwaka inazaa mpaka mara 4.
Mpaka mara 4 kwa mwaka.
Ndio.
Kwa sababu pia hapa nimeangalia naona kuna hizi tunachuma, lakini bado kuna maua.
Ndio.
Ukiangalia vizuri, mtazamaji wa Mapi African Channel, utaona kuna miparachichi lakini kuna maua.
Maua yeah. Yeah. Maua.
Naona huku kuna maua hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka mara 4 kwa mwaka.
Mara 4 kwa mwaka.
Kwa hiyo kwa mkulima ambaye ameamua kuwa serious anaweza anakula hela tu.
Yaani kwa mkulima ambaye yuko serious hapa. Yaani huu ni mtaji. Kwa mfano ukiwa na miche kama hii 100, wewe ushatoka ushatoka.
Ushatoka huko kwenye wanasema ushatoka kwenye mstari, chini ya mstari wa $1.
Ndio maana yake.
Ukiwa na miti kama 100 tu hii, ambayo hiyo ni eka ngapi?
Hapa eka, kwa mfano parachichi 100.
Eka 2, eka ngapi?
Hiyo ni kama eka moja.
Eka moja tu. Kwa hiyo ukiwa eka moja umepanda hii, yakawa yanazaa vizuri kama hivi, umeyahudumia, unaweza ukawa umeshatoka kwenye mstari ule wa umaskini ule.
Yeah. Yeah. Ndio. Sasa ukiangalia zaidi hii hapa, huu mparachichi, ina maana mimi kwa kweli tuseme kweli sijawahi kupiga dawa. Lakini walio wengi wanapiga dawa.
Wanapiga dawa.
Piga dawa ina maana kwamba inazaa zaidi kwa sababu ukipiga dawa haipukutishi sana.
Na inazaa zaidi na
Sasa ukija kipindi ambacho kina maua mengi, utakuta na sio maua, vivi matunda vidogo vile.
maua mengine yanadondoka chini. Kama vidogo dogo, okay.
Utakuta hapa kumejaa vivi matunda ambavyo vimedondoka chini.
Vingi vimedondoka. Of which kuna dawa yake ukipiga.
Ni dawa kama umewahi kwenda sehemu ambao wanapanda kahawa.
Yes.
Umeona? Wanapiga sana dawa ili
Zisidondoke kahawa zile. Okay.
yeah.
Kwa hiyo hapa ungekuwa unapiga hivyo manake
Ndio maana nikasema kwamba sasa hivi style ambayo ninayo sasa hivi na hii ambayo napanda naendelea kupanda, ina maana kwamba nitakuwa natumia dawa ili nitaizuia isiende juu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana nitakuwa na treat moja kwa moja ili iendelee kuzaa zaidi na isipukutishe.
Okay. Kwa hiyo mpaka mara 4 umenishangaza kidogo, mara 4 kwa mwaka.
Ndio. Sasa uone tu hivi hapa ni mwaka huu.
Okay.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yes.
Kuna ambayo ya kuvuna sasa hivi, ambayo kuna mingine ambayo sio ya kuvuna sasa hivi. Afu angalia tena kuna nini ya maua.
Maua.
Hayo maua ikifikia hapo yatazaa, utazaa. Hau ni mwezi wa 4. Haya ufike mpaka wa 12. Kwa hiyo wastani kwa mwaka inazaa mara 4.
Aha.
Yeah.
Ase, nashukuru sana Bwana Makame kwa maelezo hayo. Na mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha una subscribe Mapi African Channel, uendelee kupata makala hizi ambazo tunakuletea kutoka maeneo yetu haya ya Kiafrika kabisa. Na tunaangalia vitu hivi vya Kiafrika kabisa, na kama hivi nimeshapata maparachichi hapa na kwenda nayo. Haya nikikaa nayo kama wiki moja mbili hivi naweza kaa na hivyo, sio?
Hii hapa inategemea na hali ya hewa Joto.
na hali ya hewa, na nini? Okay.
Yeah.
Okay. Kwa pale Luganga haya naweza nikakaa nayo muda kidogo haya kwa sababu